Twende.
Habari za saizi ndugu zangu, kwa niliopo mbele yenu ni Dr. Mama Kavumo. Siku ya leo nimekuja kuonyesha namna gani naweza kuchimba dawa au namna gani unaweza kujishughulikia popote ulipo, uko mkoani, uko mbali, uko nchi za jirani. Basi tizama mti huu kwa makini, unaweza ukautambua au ukauona kokote uliko, usiudharau. Mti huu ni tiba, mti huu ni dawa. Mti huu ndugu zangu ni dawa ya uzazi. Wakina mama ambao hampati watoto, unahangaika kwa muda mrefu, huzai, hupati mtoto, hubebi ujamzito, basi wamama, huu mti ni dawa, au wababa, huu mti ni dawa kubwa sana. Kama umekaa kwa muda mrefu huzai au hupati watoto, basi mti huu kama utautumia ipasavyo, basi utapata watoto. Basi ndugu zangu, mti huu ili uweze kufungua uzazi wako, kama uzazi wako umefungwa au uzazi wako umekaa kwa muda mrefu, ulikuwa umejifungua, kuna michezo ilifanyika, basi ukitumia mti huu utapata watoto. Mti huu utachimba, huu mti utachimba hapa chini. Unapochimba hapa chini kuna mizizi. Unapochimba ile mizizi utaondoka nao, utakwenda nyumbani, utachemsha. Unapochemsha moja kwa moja, unachemsha na kuku. Unachemsha na kuku tetea yule anayetaga. Kwa hiyo unapochemsha huu mti na yule kuku tetea leo anayetaga, ina maana ndani ya yule kuku kutakuwa na mayai. Kwa utachanganya na huu mti na yule kuku ambaye ndani yake na yale mayai, utachemsha kwa pamoja. Utanuia kisha utakunywa. Utatumia kunywa kwenye kikombe kile, vile vikombe vya asili vile utakunywa, maana dawa zina utaratibu wake. Utakapokunywa ndani ya siku 3 mpaka 7 utaona vile vifungo vitafunguka na utapata mtoto. Ukitaka kujua kwamba mti huu ni wa uzazi, tazama ndani ya huu mti kuna mnyama ameweka mayai, na maana ni ishara ya mti wa uzazi. Mayai yenyewe ni haya hapa, ndani hapa kuna mayai. Ina maana ni mnyama ameweka, ametaga ili apate watoto. Ina maana na wewe lazima utapata watoto. Ukitaka kuangalia tena kwenye huu mti kuna mti tayari nao umeweza kuzunguka huu mti, umezaa matunda ambao ni sio matunda haya. Hii dawa ni dawa kubwa sana. Kuna dawa tena imezaa, imeweka watoto. Ina maana tayari imeweka maharage na imezaa ndani ya huu mti. Kwa hiyo mti huu unapouona kuna mnyama ameshaweka watoto kama hivyo, kuna mayai hapa pia, kuna dawa ambayo imezunguka mti huu pia na yenyewe imezaa tayari, imeweka mbegu zake ambazo ni hizi hapa. Utambue hata wewe ukiutumia huu mti utazaa na utapata watoto. Mti huu ni wa uzazi ndugu zangu. Hii mti dawa tena sio nje ya uzazi, pia inatibu vitu vingi. Kwa hiyo kwa nyinyi msopata watoto, mkitumia mti huu basi utawasaidia. Kwa hiyo kwa mengine mengi zaidi tutawasiliana kwa namba zangu, mtaziona hapo. Mimi nasema karibuni sana, tuendelee kuelekezana dawa. Miti ni tiba, Mwenyezi Mungu katujalia katupa miti, ila miti hii ni tiba kama utaweza kuifuatilia. Kwa hiyo twendeni ndugu zanguni tuweze kusaidiana kupitia miti aliyoumba Mwenyezi Mungu. Na mimi nasema karibuni sana. Mimi ni Dr. Mama Kavumo. Muendelee kunifuatilia na tuendelee kuelekezana tiba za asili. Karibuni sana ndugu zangu.